Kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo ICPD ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari na hata kuchochea maandamano ya hamaki, hatimaye limeanza rasmi hii leo katika ukumbi wa kimataifa wa KICC na kulenga kuelimisha Wakenya jinsi ya kuimarisha msichana katika jamii pamoja na kukomesha mila ya ukeketaji wa wasichana.
Excellencies, ladies and gentlemen, as we take stock of the progress towards 2030, we've made huge progress, and let's actually congratulate ourselves for that on this last 25 years of the journey.
Rais Uhuru Kenyatta aliizindua hafla hiyo hata baada ya kuonekana akikashifu vikali swala la usawa wa wasagaji.
Hata wale ambao wanakuja wiki ijayo watajaribu kuja kutusomesha, ambayo sisi tutakataa.
Rais alisisitiza umuhimu wa kutupilia mbali mila zinazokandamiza wanawake na wasichana kama ndoa za mapema, ubakaji, ukeketaji na usawa katika nafasi za kazi ifikapo mwaka wa 2020.
To track, monitor the implementation of ICPD 25 Nairobi Summit commitments through the National Council for Population and Development and the State Department for Planning, provided that the commitments are in keeping with Kenya's constitution, socio-cultural values, and national ethos.
Kauli hii iliungwa mkono na viongozi wa nchi mbalimbali akiwemo Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliyedokeza kuwa mila zinazokandamiza kina mama ni mojawapo ya vikwazo vya maendeleo katika jamii.
There is nothing that does not need advice in society, in nature, in society. Yes, the girls own their bodies, but surely there is no harm in getting advice from some consultants who know more about society than people who are just beginning their lives.
And for Kenya's commitment, an important step toward implementing the Cairo Plan of Action. We stand here and we march together united in solidarity for every woman and every girl across the globe, for the dreams of a good life. And we are here because we do not accept that everyone pushes back on basic rights. Therefore, Denmark commits to continue being at the very front of the fight for the right of all women and girls.
Kongamano hili lililohudhuriwa na marais na waziri kutoka nchi mbalimbali linatarajiwa kuangazia hatua zilizowekwa miaka 25 baadaye tangu kongamano la kwanza la idadi ya watu Misri jijini Cairo ili kuhakikisha kuwa kuna usawa wa jinsia na jamii kuelimisha vijana kuhusu kupanga uzazi. GEORGINA Magondu, K24, saa 1.